Oi.
You see?
Kadi si umetembea sana, si ununue hata kagari.
Mambo ya gari wachana nayo. Uko kadi kwanza?
Eh, niko kadi.
Hapana, simaanishi uko kadi mama mboga. Nakuuliza umechukua kura?
Hapana, nitachukua next year.
Hapana, this year lazima kila mtu akue kadi. Twende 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 twende. Kila mtu lazima. Wewe fundi ni mjamo. Nilikuwa nataka unishonea kaka kashati. Na by the way niulize mko kadi?
Hapana.
Kuna shughuli nataka mbogi. Twende twende tuchukue kura. Twendeni twende twende twende. Hatuwezi endelea kama hamjachukua kura.
Male, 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 Oh, viti, viti.
Rada bro. Uko kadi?
Eh, niko kadi.
Wewe ndio unajua sasa.
Haya.
Wauzia kabisa.
Cabbage. That
Niaje bro? Rada?
Rada Aizi.
By the way, uko kadi? Yakubu mane. Ai, ni kama waumini wako kadi. Wacha niulize walevi kama wako kadi.
A few minutes of drinking soju and keg later.
Huko ni kama kila mtu hayuko kadi.
Oi.
You see?
Guy. Nilikwambia usiruke. Easy.
Are you for real?
Yeah.
I'm supposed to. But I'm like, But I'm like, it heals itself.
No, no. You see a superwoman.
So, what are we supposed to do?
It's very simple.
Okay.
Right? So I usually tell there's the one for high heels, right? So you don't need to lift both legs, right? You can do the I mean, if you're badass, look, like I've seen people do this with high heels on.
But if you're badass like I am.
So
Okay. Okay. Kwa unajua SHA haifanyi? Do you know that? You know?
By the way, nimesikia.
Alright.
Oi.
You see?
Guy. Nilikwambia usiruke.
Do I have a leg or an ankle?
Have you twisted your ankle?
SHA inafanya.
I'm so sorry.
SHA inafanya. No, anyway.
Let me just sit here.
I'm okay. I'm okay. I'm all right.
Are you sure?
All right. Let's do it again.
Kapari, keep this one on the ground and then just kick with the one leg. Don't jump. Just just keep Use this one as the anchor.
So I jump with the fallen one. Okay.
Kick. Just Yeah.
Okay, all right then. Let's go. Kama hauko kadi, kapao. Kama hutapiga kura, kapao. Kama SHA haifanyi, kapao.
Kapow. Kapow.
Ay.
Kapow.
We cheki, alafu 2027 hakuna mambo ya kura yako siri yako. Ni utatuonesha ndo tujue tu wale watu wanaturudisha nyuma. Ati kura yangu siri yangu, unataka kurudisha nini? Ati una two term. We utakosana vibaya sana. Kura yako siri yetu. Sisi wote lazima tujue ndo tujue wale watu wanaturudisha nyuma. Hakuna ni mambo ati we takosana sana. Sasa hatutaki mchezo, we are very serious.
Chukua kura. Chukua kura. It doesn't matter. I know some people have that assumption, oh, a president atachukua already. Chukua kura. Kumbuka, the people who were killed were caused by our MPs. The reason why I'm insisting on kura, all this list, all this list, all this list is MPs. MPs pekee. These are the people who made youth literally be killed in 2024 and finance. Leadership starts from your MCA, your MP, your governor, your senator. So please, for the love of God, chukueni kura. Hizi ndo nguruwe zenye tunataka kutoa kwa serikali. Vijana waliuawa. And these are the same people who are passing weird, weird bills. Like, they're passing weird bills to an extent we don't even understand. Hii ni tamaa ya aina gani? These are the same people being bought by the president. So if you are going to vote for people who can't be bought, but either way, everyone has a price. But please, we have to vote for watu wenye wako na utu, kwa sababu I swear, tuchukueni kura. Tuchukueni kura, guy. Tuchukueni kura. These people are going to come back to you and lie again and again and again. Kuleni pesa, but please don't vote for them. Don't vote for them.
Kenyan Gen Zs wanataka change. They talk about it, they tweet about it and even protest about it. But ikikuja kwa elections, things seem to be different. A case study in the recent concluded by elections. A survey by Odipo Dev na Tribal Institute ilionyesha kwamba 42% of Gen Zs hawange vote because they were not registered as voters. 20% feel their votes doesn't make a difference Na 17% believe the electoral process is not credible. Sasa tuingie 2027. The same survey inaonyesha 7 in every 10 Gen Zs plan to vote, but there's a problem. They don't trust the electoral process. Kitu inafanya pia they don't register as voters. By 2027 kutakuwa na over 14 million Gen Zs eligible to vote. That's according to the Kenya National Bureau of Statistics based on the 2019 census. Na youth aged between 18 and 34 watakuwa around 17.8 million. Of course, that's a big number that can decide the election outcome. And so, do you think Gen Zs will take advantage of their massive numbers, register as voters, and vote for the leaders they want?
Mmekuwa mnalia, mnasema corruption, mnasema huyu pia si option. Lakini mi na feel there is a chance here na these young guys. I feel hata kama wapendi politically, it seems like they are the most innocent ones.
The Ya kina
Hii ya kina Sifuna, unaona, yani inakaa pure kidogo, unaona? So I Hapo naona kuna future.
You see future there.
Hapo kuna future. I think ukitaka hii country sahi go wrong, nikiweza sikia mtu kama Sifuna ako compromised, ama nikisikia huko mbele ati sasa ali make deal na msee, a deal that inakaa ni kama alikuwa anatafuta support yetu all along, alafu atupeane. I think that is the worst thing that can happen to this country, because the level of trust that young people have put in that man right now is beyond tribal lines.
So guys, niko na swali. Wewe mbona uko kadi? Mimi niko kadi because tuko na public debt yenye inaleta private pain. Mimi niko kadi because Ruto amekata miti za Karura na hatujui mahali hizo miti ziko. Mimi niko kadi because Ruto killed Gen Zs, RutoMustGo. Mimi niko kadi because young people have to take up political leadership. Wewe uko kadi mbona? True.
Yaani tukikuwa kadi, nyi pia mnakuwa kadi. Kadi mbi? Kadi B? Kadi B. Hivyo ndo tunafaa kuwa confused pia. The way they are trying to confuse the movement. Kila mtu ako kadi except mko red card.
Ni aje wase? Today ni the 17th of April 2026. Na leo nimekuja tuone tumefika wapi in our thermometer registration tracker 19 days since the launch of the enhanced continuous voter registration. Mkumbuka in our last update we had registered 344,316 newly registered voters, which ilikuwa inakuja to 5.3% of ile target yetu tunataka, a total of 6.5 million. So in IEBC's latest update, wanatuambia they've registered a total of 875,501 voters. And that's an increase of 531,185 new voters since their last update. Na ukiangalia in terms of percentage to our goal, it comes to saizi tumefikisha 13.5%. Hatufanyi mbaya, lakini hey, bado tuko mbali because we still need to register a total of 5.6 million new registered voters in the next 11 days kabla tufunge the enhanced continuous voter registration. That means we need to register 500,000 new voters every day. We need to pull up our socks. And as we always say, remember, registration is the first step of winning an election. So let's be aggressive. Twende, tell a friend to tell a friend to tell a family friend to register and to also join their constituency Vitisita WhatsApp group through vitisita.co.ke kupata the latest information, tips and tricks za mobilizations and challenges tunashare, tuone sasa how we can help each other kupeleka hii gurudumu ya registration so that ballot revolution of 2024 June tusiiwache nyuma. Na kwa hayo machache, tafakari ya Kabana.
Tulisema kama una kura we ni adui wa maendeleo. Uko kadi kweli, kila mtu ako kadi. Kama una kadi we sikuamini.
Kame nani ni mwamini nani nani wananigeu Vigeugeu.
Sikuamini. Kila mtu ako kadi. We ni kigeugeu.
Wananigeukia na muamini daktari.
Chukua kura bana.
Simbo, Simbo, Simbo. And
Najua mlidanganywa that voter registration imeisha. Kitu imeisha ni enhanced continuous voter registration. IEBC wako ndakas na bado wana register watu through the continuous voter registration.
Like, let's say just for example June 25th.
Every single artist needed to come out and say this is wrong. Anytime somebody is killed, you need to call that stuff out. It doesn't matter hata kama unafanya kwa ofisi ya gava.
I think there's a huge place for youth in leadership, not only because you're youth. I think that everyone needs to prove themselves, and youth have a bigger opportunity to be accepted or to be supported than those maybe of past generations.
Usicheki hizi picha zote zote graphic.
Nini bana? Ingie kabona.
200 ya 250.
Nini bwana? Hii street ni yako.
Si nimetoka kuendea 250.
250 nini bana?
Sikuwa Buda, sikuwa na rent bana.
Unatusaliti.
Sikuwa na rent. Sikuwa na rent. Si naenda kutoa, sasa naenda kuchoma hii kitu.
Buda.
Ah, wewe usikuwa, angalia, acha hasira, acha hasira bro.
Hii kala gani?
Tulisema ni rent.
Hii ni kala gani bro?
Ni yellow lakini nilikuwa nimeendea rent. Acha kukuwa na hasira bro.
250.
Ah, si kidole ni hivi nimeweka kwani
Buyo. Buyo rent nikulipia.
Bro, si kila mtu alikuwa anajing'ang'ania.
Nikiwa kadi mi ndo bosi, naiza haya naiza fire. Miaka 5 umetubeba ufala, kadi yangu inakupeleka ritaya. Raundi nimejaa ngori na sheria iko mikononi. Tell somebody to tell somebody, ukiwa kadi rada safi. Tuko wapi? Tuko kadi mzee. Tuko wapi? Tuko kadi mzee. Tuko kaka kadi. Tuko kaka kadi.
Tunangoja election tumtoe.
Siaka, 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 siaka ni kutoka siaka, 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 siaka ni kutoka siaka, kila mtu siaka.
Keep jogging, keep jogging, keep jogging, keep jogging, yeah. Keep jogging, keep jogging, keep jogging, keep jogging, yeah.
Run, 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 I better run, run, run. Run, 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 I better run, run, run.
Omanyala jodala usema wololo, yuko barabara nko tara saa senyonolo. Staki form ya swara biashara utapigwa nyongolo. Auniaje savara una swara 'cause man we on the road.